Allah taala wabarakatuh. Alhamdulillah, istafadna kathiran min ulamaina alkiram alaiza, barakallahu fihim waja'alana minhum wayanfauna biulumihim. Hakika haya yaliyozungumzwa yametosha, tukiongeza itakuwa ni kuyatoa haya yaliyozungumzwa. Ya kuongezwa yako mingi, lakini kulingana na wakati tumeona hapa tumalizie. Kumalizia ni mambo mawili ama matatu. Kumalizia, kuna dua, tunataka tusome dua ya Al-Habib Ali bin Muhammad bin Hussein Al-Habashi, dua yake ya Maulidi. Na kama alivyosema Alama Salim Badawi, tuomba dua kwa ndimi zao, yaani tuomba dua kwa milimi yao, yaani kupitia katika zile dua zao. Dua hili kila mtu tena katika nia zake kulingana na dua ambayo iliombwa na Al-Habib Ali bin Muhammad bin Hussein Al-Habashi. La pili, Maulid ya Habib Ali bin Muhammad bin Hussein Al-Habashi ni maulidi ambayo huenda kiijaza, na maana ijaza ni kama kupawa parmiti ama ruhusa ama idhni ya kusoma kile kitu. Ijaza kuna ijaza katika maulid, kuna ijaza katika dua, kuna ijaza katika dhikri, kuna ijaza katika ilmu, na ijaza ziko sampuli nyingi, namna nyingi. Kuna ijaza za kusoma, kuna ijaza za kuandikiwa, kuna ijaza za kuvalishwa, kuna ijaza za kulishwa, zote katika ijaza. Unaweza kwa ijaza ukalishwa chakula na mtu, unaweza kwa ijaza ukavishwa msare ama ukavishwa kilemba, unaweza kwa ijaza ukaandikiwa, unaweza kwa ijaza ukaambiwa kwa maneno. Na ile ijaza hukusaidia sana, kwa sababu wewe umesoma ile dua kwa kupitia ule mtu fulani. Ni kama mfano wewe una haja kwa mtu mkubwa yote awe atakapokuwa, ni wa kidunia, ni wa kidini, ni wa kikazi, ni meneja, ni tajiri, ni rais, ni waziri, nini yote, ni shekhe nani. Ukawa una haja ukapata mtu akakwambia twende, una haja ukaa, ngoja twende kushika mkono. Akienda mpaka ofisini, kwamba huyu ni mtu wangu, msaidie. Unaweza kusaidia namna gani? Au umekwenda mahali kuna watu foleni, yani anafikiria wameketi, lakini mtu akashika mkono, ngoja tushike mkono, twende ndani, pitisha mkono, hiyo ndio ijaza. Maana ijaza inakuwa ni ile njia fupi, shortcut. Na wewe ukisoma kile kitu wasoma kwa ijaza ya yule mtu fulani. Kwa maulidi ya ijaza, ijaza ilitoka kwa Habib Ali bin Muhammad bin Hussein Habashi, akampa Al-Habib Saleh, Habib Saleh akapewa ijaza watu wengi, akampa ijaza Sheikh Abdallah bin Said Bid, Sheikh Abdallah akampa Al-Habib Sheikh Said Bid, Al-Habib Sheikh Said Bid akampa Al-Imam Rahil Sheikh Muhammad Sheikh Said Bid, Al-Imam Rahil tamaliza wenyewe. Kwa hivyo ndio ijaza. Kisha ijaza ikatoka tena moja kwa moja kutoka kwa Habib Ali Habashi, akampa mtoto wake akiitwa Habib Muhammad bin Al-Habashi. Habib Muhammad akampa mtoto wake Al-Habib Abdul Qadir. Habib Abdul Qadir akampa mtoto wake Al-Habib Ali. Al-Habib Ali ndio yuko sasa mansib ya Al-Habashi katika Sioni. Al-Habib Ali akampa mtoto wake Sayyid Ibrahim. Ambapo Sayyid Ibrahim alikuja Mahidi kutembelea na kuhudhuria maulidi ya Lamu na kuhudhuria na Al-Habib Ibrahim ambaye ndio mtoto wa Habib Ali bin Abdul Qadir bin Muhammad bin Al-Habashi. Habib Ibrahim akampa ijaza ambao sina jambo gani. Kwa sasa hivi ni fupi kwa kuonyesha kwa maulidi ni ijaza. Ukisoma kitu kwa ijaza, wala kusema ijaza mambo ya bid'a bwana.
Ijaza. Hadithi yenyewe itaka ijaza. Ukiruka ijaza katika hadithi, hadithi ni dhaifu. Itisal sana, mama ni itisal sana. Huyo mpokea nini? Katika hadithi kuna musalsal, mama na musalsal. Bila musalsal hakuna cha hadithi ni musalsal. Bila musalsal kuna hadithi fulani ufai kumpa mtu mpaka uende kwenye Al-Kaaba, kwenye mlango wa Al-Kaaba. Kuna hadithi fulani ufai kumpa mtu ijaza mpaka umshike mkono, ikiwa umshike mkono utakuja kwa musalsal. Kuna hadithi nyingine mpaka iwe ni zamani, ingine iwe ni makani, zote ni katika ijaza. Kuna nyingine ni ijaza ya an, kuna nyingine ijaza ya kan, na kuna nyingine kubwa zaidi ijaza ya dua. Kuna ijaza ya musalsal al-Quran. Kwa kuwa mimi Mtume alinipa dua hii nikasoma nikapata. Na wengine nasema na ule sahaba kaka mimi dua nikapata. Na wengine nasema mimi nakata, yani usome dua iwe kabuli. Kwa hivyo zote hizi ni katika silahi za ijaza. Maana ijaza ni kuruhusiwa ama ni kwa. Kwa hivyo ni mfupi basi tunaona na sisi leo mahali kama hapa tumetabaruku maulidi ya Habib al-Habshi ili na sisi tupendelea pia tutoe ijaza ile ya kufupisha njia ya kufika mpaka kwa Al-Habshi. Kwa hivyo inshallah taala na sisi tumeijaza nyote kusoma maulidi ya Al-Habshi na kusoma dua zake na maneno yake. Nimekubali ya ajastukum makirati maulidi Sibt Durari wa kalami Habshi wa dua. Kulu kabila lijaza. Wana jaza ndio kwa fupi. Mwisho kabisa Serikali ametuelezea vile inavyokwenda. Leo nataka kuwapa mizani ndogo man hum ahlus sunna wal jamaa. Ili ahlus sunna jamaa ni kubwa. Tukaona katika mji mmoja Masanga nataka kuelezea ahlus sunna wal jamaa, ikabidi siku tatu nieleze. Lakini leo nitaeleza kwa nukta tatu tu. Sitaki siku tatu, nukta tatu. Ahlus sunna wal jamaa hawatukani maswahaba wala hawachukii ahlul bait. Ndio ahlus sunna jamaa. Hawatukani maswahaba, hawachukii ahlul bait. Kwa hiyo yoyote anayetukana maswahaba si ahlus sunna wal jamaa, na wote ambao kwamba anayewatukana na kuwachukia ahlul bait si ahlus sunna wal jamaa. Kwa hiyo ndio kwa ufupi. Na hawa wasiotukana maswahaba na ambao kama wanawapenda ahlul bait nani? Sisi ahlus sunna jamaa ndio sisi ahlus sunna wal jamaa. Maswahaba tuwapenda na ahlul bait tuwapenda, na maswahaba walikuwa wakiwapenda ahlul bait na ahlul bait pia wakipenda maswahaba. Nafikiri Imam Jafar Sadiq sema wala ndani ya Abu Bakr marateni. Abubakar ni muongo, msemaji mwana mtu muongo asemaje? Wasema wala ndani ya Abu Jahal marateni. Waweza kusema hata aliposema maana kusema ni sharafu ama si sharafu? Ndio yule bwana mmoja kimalizia bisho tatu kwa hawa jamaa walikuwa ni mmoja kwa katika hao mashia sema sisi tunapenda Ahlul Bait. Kuna Ahlul Bait mmoja akamwambia nimefurahi sana kwa nyinyi mtupenda, basi naomba mgawie hela tunapenda, mgawie sisi hela mnazoletewa. Sasa kwa nini mtupenda? Kwa sijui akaba tunajua hamtupendi, nataka tuingie katika Shia. Kama ingia katika Shia ungelinipa, lakini sisi msidanganye watu maana wanadhani sisi tunapenda Ahlul Bait wa uongo, wapenda Ahlul Bait 12 tu. Masharifu wako tele wana njaa, hata zaka hape. Mbona mashia wapi? Ninyi mwapenda Ahlul Bait, ninyi mwapenda Ahlul Bait, wapeni. Mmoja alikwenda Madina akajisifu, sasa sana na Madina, lakini sipiti mlango baba Omar. Sipiti mlango, pita mlango, sitaki kupita kwa baba Omar. Kuna Madina msikiti kwa milango baba Omar, baba Bakar, baba Fatima, lakini sipiti alifakir. Ule bwana akamwambia rahimallahu Umar, Mungu amrahamu Sayyidina Umar. Akasema Mungu amrahamu Sayyidina Umar, shetani alikuwa akimwogopa alipokuwa hai, mpaka sasa amekufa shetani muogopa Umar. Mungu amrahamu Sayyidina Umar kuna shetani. Masala kama faja ni masala shetani faja ghaira. Sayyidina Umar akipita nini shetani kuna nini? Sasa Mungu amrahamu Sayyidina Umar, mpaka sasa amekufa tu shetani muogopa. Kulikuwa na mjadala kubwa wa baina Ahlus-Sunna wal Jamaa na Mashia. Na katika Ahlus-Sunna wal Jamaa alikuwa ni Imam Ahmad. Imam Ahmad ndio alikuwa Ahlus-Sunna wal Jamaa. Akashindana na Mashia.
Imam Ahmad alipokuja katika ile mjadala alikuja amevaa mkuu wa viatu. Hivi viatu amevibeba katika makapo yake. Imam Ahmad Sayyidul Sunna wal Jamaa amebeba viatu katika mjadala. Alipofika pale watu wote sema mwanachuoni anatarajiwa hoja zitatoka kwake, achukua viatu akivibeba kwenye makapo yake na kaingia nazo katika ile kona. Akasema sikizeni, wakati wa Mtume kulikuwa na mashia. Wakati wa Mtume kwa nini? Na wale mashia katika Mtume walikuwa wakiiba viatu, kwa hivyo mimi viweka hapa sigwe. Basi utajaza mwenye vipi sasa? Ule atakubadilika nini? Wakati wa Mtume kulikuwa na mashia, na ile mashia alikuwa ni wizi wa viatu. Kwa maana mimi ndio nimeweka hapa zisijengwe na mashia. Hilo ni mtihani tu hapa, ni jawabu mtafuta wenyewe. Wakati Mtume kuna mashia, wakati Mtume kuna ijabi na salabia. Sasa positive na negative, walikuwepo ama hawakuwepo? Je, wakikuwepo kwa ni viatu? Na kama hawakuwepo, basi kuna maana gani kwa sababu kwamba hawako kwa Mtume? Inshallah tumedua Mwenyezi Mungu atengeze moyo wetu kwa baraka ya wakati huu ambao ni wakati wa mwanadamu, na kama tulivyosema, inna fil layli sa'atan la yuwafiqu 'abdu muslimu yasalu hajatan ila yasalu hajatan ila tawiya. Katika siku kuna saa moja ya kabuli, mtu haombi haja yote na Mwenyezi Mungu atakabali. Kwa sisi tunatarajia kwa sababu ya Mtume basi hiyo saa ndio Mungu atakabalie dua zetu. Wagonjwa awape afya, wenye dhiki awaondolee, wenye matatizo awatatulie, wenye haja awatimizie, wenye kutaka mambo fulani wayapate, wenye kufuatwa na hasad na siri na uchawi Mwenyezi Mungu awaepushe. Mama zetu waliokuwa wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie. Mama wanaosumbuliwa na ume zao wape masizana, wenye kutaka watoto Mwenyezi Mungu awape watoto, wenye kutaka wake Mwenyezi Mungu awape kheri, wenye kutaka waume wapate waume wa kheri, wenye kutaka watoto wapate watoto wa kheri. Watoto wetu Mwenyezi Mungu awape elimu na fathi na hidaya, pamoja na ndugu yetu Sheikh Abubakar, Mwenyezi Mungu amhifadhi, amjalie hivyo hivyo kama masomo yake ya Sayyidina Abubakar. Mwenyezi Mungu ahifadhi Uislamu wetu, Mwenyezi Mungu ahifadhi dini yetu, Mwenyezi Mungu ahifadhi nchi zetu, Mwenyezi Mungu atupe amani. Tuombea Waislamu wote na wananchi wa Tanzania, hasa tuombea kiongozi wetu mufti wetu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali. Mwenyezi Mungu amhifadhi, Mwenyezi Mungu amlinde, Mwenyezi Mungu amhifadhi yeye na wanaoshirikiana na yeye na wanaofanya kazi na yeye na wanaosaidiana na yeye. Mwenyezi Mungu awalinde, awahifadhi, wazidi kuendelea na kuendeleza Uislamu na Uislamu. Na walimu wetu, wanazuoni wetu wote hawa, Mwenyezi Mungu awahifadhi, awazidishie elimu, awazidishie uongofu, awajalie watuongoze, watupe mazuri ya faida. Waliopotea Mwenyezi Mungu awaongoze, wanaongozeka Mwenyezi Mungu awatie peponi inshallah. Inshallah, kwa nia hizi na nia zenu, basi nikusoma dua na kuwarehemu wote waliokufa. Kila mtu akusudie maiti yake ambayo kwamba amekwenda barzakh, Mwenyezi Mungu amrahamu na thawabu kikao kama hichi kile ni thawabu. Leo tumekuwa mimina thawabu leo. La yazalu rajulu fi salat ma damat salatu tahbisu. Wewe uko ndani ya swala madamu uingia swala. Je, uko ndani ya sifa za Mtume utapata thawabu ngapi? Huyo hasa kama mkaa tu msikitini. Ngoja kwa shai tu. Sasa magharibi je shai kwa nini? Uko katika, je, uko ndani ya sifa za Mtume mpaka wakati huu? Kwa hivyo sisi tuna thawabu. Mwenyezi Mungu astakabali amali zetu, atupe ikhlas, atupe kila la kheri, atuoshe kila la shari, atusamehe madhambi yetu, azistiri aibu zetu, atupe husnul khatima inda al-maut, atutie peponi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi na wazee wetu na familia zetu na wote waliotangulia, Mwenyezi Mungu awarahamu kwa hizi nia na nia zenu, inshallah Mwenyezi Mungu atasimamia. Sallallahu ala sayyidina.